وأصحابه ومن تبع هداه وبعد. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tuendelee na darasa yetu katika kitabu At-Tahdhiru min at-Tasarru'i fi at-Takfiri, pale tulipoishia katika darsa iliyotangulia. Qala rahimahullahu ta'ala, min i'tirafati al-mawqufin, miongoni mwa kukili kwa wale ambao, miongoni mwa yale walioyakili wale ambao walidhibitiwa katika vijana baada ya kuwa wameingia katika mambo yasiyofaa, ya kuingia katika mambo ambayo hayafai wakiyazingatia kuwa ni jihadi, na kukutana na yale waliokutana nayo katika matatizo, wakadhibitiwa, basi wakakiri. Sasa haya yatatusaidia kujionea sababu zilizowapelekea wao kuingia katika haya mambo. Min i'tirafati almawqufin, inna min an-nataij almu'sifa, hakika miongoni mwa natija zenye kusikitisha, allati muniya biha kathirun, natija ambazo wamepewa wengi, min dhahaya duati thaura, katika wale ambao wamekuwa ni matekwa, wale ambao wametekwa na walinganizi wa fujo, walfitan, na wametekwa na walinganizi wa fitna. Ma wajadtuhu min khilali muqabalati, Sheikh anasema ni yale niliyoyaona na niliyoyakuta niliyoyapata katika muda wa kukabiliana na kuonana, liadadin minhum, na idadi kubwa katika wao. Shekhe ni miongoni mwa mashekhe ambao walipata fursa ya kuongea nao hawa vijana ambao walikuwa wameathirika na fikra za utakfiri, fikra za jihadi. Sasa baada ya kuwa wamedhibitiwa, mashekhe wanaenda kuzungumza nao na kuangalia shubuhati walizonazo. Wa ala mada nahwi 10 sanawati, katika muda ambao haupungui miaka 10, mfano wa miaka 10, wakiwa katika hali ambazo tajwa hapo nyuma. Min nadmi bima sarrahu bihi min nadmihim, min nadamihim, kutokana na yale ambayo wameyasalihisha katika majuto yao, wameweka wazi kuwa wao wanajuta. Ala insiyaqihim waraa haulai almudallilin, kwa kutembea kwao nyuma ya watu hao wenye kupoteza umma, kwamba wao wakawa wanatembea nyuma ya hao watu ambao wanapoteza umma. Baada ya na hii ndio shida ya kuwa na kuwafuata walinganizi waovu, wanakuingiza kwenye majanga. Unajua wengi walioingia kwenye hizi jihadi feki wakajilipua, wakaua, wakafanyaje, wamepotezwa na walinganizi waovu. Watahasurihim shadid, na hao vijana walionyesha yani huzuni yao kubwa.
Ala uquqihim liwalidihim, kuwasi kwao kwa wazazi wao, kwamba wanajuta kuwaasi wazazi wale ambao wameingia kwenye vita na jihadi bila idhini ya nani? Tuliona miongoni mwa masharti ya jihadi ni kuomba idhini nani? Wazazi. Waqad safaru ila mawaqi'i shira, na walisafiri kwenda sehemu za vita, sehemu zenye vita, wakidhani kuwa kuna jihadi. Ninielewa ikhwa? Wameenda bila idhini, bila ruksa, bila mpangilio, bila ilmihim, pasina elimu yao, pasina elimu ya mambo hayo. Falahiqat bihimul humum, wakakutana huko na huzuni na matatizo, wal amrad, na maradhi, wakaumwa. Mmenielewa? Bisababi falahiqat, yani wakajuta kwa sababu wakad safaru, yani waliwaasi, watahassurihim shadid, na mahuzuni yao kubwa, ala huquqihim liwalidihim, kwa kuwasi kwao wazazi wao, hali ya kuwa wamesafiri kwenda katika sehemu ambazo zenye maugomvi na matatizo bila wazazi wao kujua, bila ilmihim, bila wazazi wao kufanya nini? Kujua. Falahiqat bihim alhumum, wakawasababishia wazazi wao yani mawazo makubwa. Wazazi wakawa na mawazo. Hivi wewe mzazi wako ajui uliko, au anajua ulipo, lakini anajua pana shida, ulipo pana matatizo. Simenielewa? Unafikiri mzazi anakuwaje? Anakaa na waza, analia, mwanangu sijui vipi. Mimi nakumbuka mwaka nadhani 2015 hija, na mimi ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuhiji, wakati ilipotokea ile tadafuul jamarat, watu walivyokanyagana sana. Sasa hiyo hali ilinikuta kule mimi sasa, na wakati huo simu tulikuwa tumezizima, tuko na hali hiyo imetokea. Na wakati hiyo hali ilipotokea, watu wa huku waliona, walijua kabla hata sisi hatujui, kwa sababu nyinyi si mko kwenye ibada, mnahangaika, mnaendelea na ibada, huku watu wanakuwa wanafuatilia kinachojiri, kinachoendelea. Sasa watu wakapiga simu hazipatikani, na tayari watu wameshakanyagana na watu wamekufa, na ilikuwa na ni tarehe 10, watu tunatoka Muzdalifa kwenda katika Jamarati. Sasa hiyo hali wazazi wakakaa wanawaza, kwa sababu kuja kupatikana mida sijui saa 7 huko kuanzia asubuhi, piga simu pini, watu wanaona kwamba watu wamekufa, alafu wewe mwanao humpati. Umenielewa? Unawaza nini? Unawaza yani zile ile huzuni, unakaa na mawazo fahimu. Sasa sikwambii hii ni kwenye ibada, ilikuwa sehemu yenye amani. Mashia ndio walisababisha miongoni, mashia ndio walisababisha majanga hayo, fahimu. Lakini alhamdulillah tulisalimika, japokuwa watu wengi walipata shida na wengine walikufa. Sasa sikwambii watu wanasafiri wanaenda kwenye pahala ambapo hapana usalama, yani pahala ambapo kuna maugomvi ambayo wala yahusiani na dini, ni vurugu tu kutokana na ufahamu mbovu katika dini. Unakuja kushtukia kwamba kijana wako kaenda Al-Shabaab, fahimu, kijana wako kajiunga Kongo, yuko na wasi wa Kongo, yuko Msumbiji. Wal amrad, na vile vile wazazi wakapata maradhi, mishtuko ya moyo, presha, bisababi ghiyabihim anhum, kwa sababu ya watoto wao kupotea, kutoonekana kwao, wa bu'dihim minhum, na kuwa mbali na wao, kwa sababu watoto wao walikuwa mbali nao. Minhum man faqadu walidihim, katika hao watoto kuna ambao wamewakosa kabisa wazazi wao wakafariki, au ahadihima, au kumkosa mmoja katika wazazi wao, Walam yatamakkanu min tashyi'i janaizihim, wakawa hawakumakinika kusindikiza majeneza yao. Wazazi wamekufa na wao hawapo, fahimtum, mpaka wazazi wanazikwa khalas. Wa hadha mimma zada suu sua, na hili ni miongoni mwa sababu ambayo imeongeza ubaya ubaya. Mimma zada suu sua, ni ubaya kuongeza ubaya, jambo ambalo limesababisha ubaya kuongeza ubaya. Jambo lenyewe wameenda, ina maana wameenda kwenye ubaya, kwenye bid'a, bid'a zikaongeza nini? Bid'a. Fahimu? Sasa watu wameenda kwenye maulidi, alafu maulidi yenyewe ni bid'a, wakaongeza na mziki. Umeelewa? Maulidi hii miziki wanayocheza kwenye bid'a haina tofauti na miziki ambayo wanacheza wakina hao wanamuziki wa Bongo Flava. Hakuna, yani hamna tofauti kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hii miziki ndio ile ile. Kwa hiyo watu wako ni maulidi na wanacheza mziki. Kwa hiyo mtu ni mtu yuko anakunywa pombe na anatukana, kwa sababu ndio yale yale. Allah tunusuru. Wa an dhayai mustakbalihim, na kupoteza mwelekeo wao. Min taalimin, katika kusoma, wakaacha kusoma wakaenda huko kwenye ujinga. Wa amali, na kufanya kazi, wakaacha kufanya kazi wakaenda kwenye kujiunga na vikosi vya namna hiyo. Wa zawadi, na kuoa, hiyo tayari ni kupoteza mwelekeo na mustakbal. Wa ghairi dhalik, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Falnatasawwar halatahum, hebu tuvute picha ya hali zao watu hawa. Vijana wanatokomea, na kama mtu anakudanganya danganya, umesikia bana, uko nasoma Yahya ibn Ma'in, anambia unarudi nyumbani unakuta na wapumbavu huko wametoka zao huko kusoma, wamesoma kwa matakfiri. Ambia nyinyi mnasomaje tu bila kazi bila nini? Nasoma wewe, watu wanakufa huko Palestina, wewe wasoma tu dini, waswali tu. Sasa fanyeje sasa? Twende akakaaje hapa, twende tukawanusuru ndugu zetu, wala bila kuwaza unaendaendaje. Simenielewa? Mtu anaanza kukuvusha nchi, twende twende, tunaendaje yako, twende Dar es Salaam pale port, kwenye bandari tukajitupe kwenye manini mameli ya mizigo haya yatatuacha Misri. Yeah, unaingia huko unaishi na injini ya meli miezi miwili, eti uenda jihadi. Yani alhasil ya ikhwan kwamba haya mazingira yapo. Hiyo ni sura moja mbaya sana. Lazima vijana wawe makini na walinde fikra zao, wasiingize kwenye mafikra ya hovyo hovyo. Wa hadhihi namadhijun qalila, na hii ni mifano michache, ala sabili almithal, katika njia tu ya kutolea mfano. Min i'tirafatin, katika kule kukili yale walioyakili, wa tarajuati ba'dihim, na kurejea baadhi yao, yani namna walivyokiri baadhi yao na wakajirudi katika yale waliokuwa wameyafanya. Baadhuhum katabuha, wengine wameandika haya namna walivyokiri, bitawi iradatihim mundhu zamanin baada ma ittadahat amamahum sura, kutokana na ule ulazima wa matakwa yao, ule uharaka na ule ulazima na mahimizo ya matakwa yao, kwamba wao walitaka iwe hivyo tangu muda, tumeelewa. Baada ya kuwa imewabainikia mbele yao sura hii, sura ya uhalisia wa jambo, kwamba jambo hili si dini. Watabayana lahumul haqqu min albatil, ikawabainikia haki katika batil, bifadlillahi azza wa jalla. Thumma bima talaqau, kisha iliwabainikia haki kutokana na yale walioyapokea wameyaona, fi mawaqi iqafihim, katika hali Ya kudhibitiwa kwao. Wahia bihaqi marakizi islahin wa tawjih, na hayo ina maana walipewa nasaha baada ya kuwa wamedhibitiwa na baada ya kuwa wamekiri wakarudi nyuma, fahimtu, wakawekewa kuna markaz maalum inaitwa markaz islah wa tawjih. Hiyo markaz ilikuwa inashughulikia kuwapa nasaha na kuwafundisha hawa watu ambao walikuwa wamedanganywa na kupelekwa kwenye mapigano pasina ilmu na walinganizi waovu. Kwa hiyo hicho ni kitu kinachofanya Saudia na wanakitolea gharama kwamba wanaweka idara maalum ya kukutanisha mashekhe na hawa watu ambao wamedanganywa kuhusiana na mambo ya manini ya mapigano. Kwa hiyo inawekwa idara maalum kwa ajili ya kwenda kuwaondolea zile shubuhati zao. Wa hiya bihaq min munasahatin fardiya, katika nasaha za mmoja mmoja. Wa hiya nasaha za mmoja mmoja, wa durusin sharia, na darsa za kisheria, wa manhajia, na za kimanhaji. Waqad a'rabu fiha an nadamihim shadid, na wameweka wazi na wameeleza katika hizo nadwa na katika hizo nasaha wakadhihirisha majuto yao makubwa, mimma waqa'u fihi, kutokana na yale walioyaingia, min akhta, katika makosa, watajawuzatin fi haqqi baladi, na ile uwasi, simenielewa, na kuwasi haki za nchi yao, na kuwasi na kukosea na kutofuata haki za nchi zao, na kuwasi kuiasi nchi yao, wakaenda kwenye vita pasina ridhaa ya watawala wao, wa ahlihim, na familia zao, wa ulati amrihim, na watawala wao, wa a'lanu taubatahum, kisha wakatangaza toba yao, wa da'watihim liman ihtamma biamrihim, na wakawaombea dua pia kila ambaye ametilia umuhimu jambo lao na kuwanusuru kama Sheikh. Fa as'alu Allah an yuthabbitana wa iyyahum, wamuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe sisi na wao, wa jamia almuslimin, na waislamu wote, ala alhaqi, atuthibitishe juu ya haki, ila yaumi nalqahu, mpaka siku tutakapokutana naye. Wayakfina sharra alfitan, na Allah atutosheleze na shari za fitan, ma dhahara minha wa ma batan, zilizodhihiri na zilizojificha. Fahimtum ya ikhwan? Tutasoma mpaka hapo. Hiyo ndio hali halisi, na tutaanza kuona kesho darasa inayokuja mmoja mmoja katika hao ambao walikiri. Kwa mfano, kuna watu walikuwa kwenye nani, wao wanaitwa mja. Si watu wengi walikuwa kwenye kikosi cha mja. Kila ukimwona mja upumbavu tu ndio unaowasumbua. Mtu wasomi wamekalia mja tu, mja tu. Yeye mja anachokiwaza ni kupigana na kuuza karanga. Mwingine ukuta uza karanga yuko mja, mwingine yuko stendi kavaa modo na kafunga kakilemba cha kakihisbi huko juu kichwani, na kwambia mja. Umenielewa? Yeye anachokijua kwenye Uislamu ni mja tu. Sasa kuna watu walikuwa kwenye mja huko wanadanganywa, Allah akajalia wakaongoka kupitia dawa salafia, rududi, katika sababu ambazo zimesababisha Mwanza hapa, sio Mwanza tu, Tanzania nzima, utakfiri na huu jihadi feki uishe ni kutokana na rududi za masalafi, wala si mahizbi. Mahizbi wamekaa hapa muda mrefu tu, watafuta namna ya kuongeza vitami tu, wala hakuna dawa wanafanya. Fahimu tu humo mo kwenye vyuo vyao wanatokea hao matakfiri wa mja. Fahimu, mimi niliwaambia vyuo viko vingapi hapa vya thanawi, mutawasita, misikiti mingapi mikubwa hiyo? Fahimu tumeekwa. Lakini mbona walikuwa wafanye rududi kwa nani mpaka Mwanza ikanyagiki, kila pahala unaona kama vile pana upupu wa matakfiri.
Fahimtum? Lakini alhamdulillah, baada ya dawa salafia walitandikwa rududi za kutosha, pamoja na vitisho vyao feki, sijui nini nini. Naambia ndiyo, tushawazoea nyinyi, mnawaua Waislamu na mnawaacha makafiri na mnajidai nyinyi na wa makafiri. Fahimtum? Lakini yote haya mnayafanya sio dini, natakiwa mrudi katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah, wangapi ambao walikuwa upo sasa hivi Allah amewaongoza. Ukiwauliza sasa ndio watakwambia shida walizokuwa wakizipata. Huo muda watu wanalazwa porini kifua wazi, fahimtum? Wanapanga namna ya kuchukua nchi mpaka watu wakapewa uwaziri ambao utakuwa waziri wa mambo ya ndani, fahimtum? Wewe utakuwa waziri wa ulinzi. Hapo anaambiwa utakuwa waziri wakati amenyosha ngumi, fahimu? Falhasil, mambo tu watu wakapeana peana, watu wakapigwa, watu wakaingizwa ndani, hakuna faida walioipata. Swala hawakuswali, dola hawakusimamisha, na swala zikawapita na wazazi wao wakawakosa. Ni kuharibu tu mustakbali wao, kuharibu nini? Mustakbali wao. Mtu unafungwa, kwa mfano chukulia Uamsho. Uamsho make watu wakija na wanasema Uamsho, angalie mashehe wa Uamsho wamefungwa miaka 9, hawana hatia. Muislamu shehe na akili unaongea hayo, hawana hatia wale, hawana hatia. Yani wale hatia yao ilikuwa kubwa, hiyo miaka yenyewe michache, kwa sababu wale wamemwasi Allah na mtume wake. Na Imamu Shafi anasema hawa wanaofanya bid'a wana haki ya kufungwa kuliko wengineo, unaelewa, na kupigwa mijeledi. Wamefanya maasi na walinasihiwa, walikuwa wakisimamaje na wanapewa nasaha wakati ule wa zama za rais nadhani za Kikwete, wale wakina Faridi wale sijui wanataja kabisa majina fulani, kichwa chake halali, fulani mnafiki, fulani mnafiki, yani wanataja yeyote anayesema muungano udumu, vichwa vyake halali. Wakahamasisha, wakaondoa amani katika miji, wakatengeneza ubaguzi na nini. Alafu nasema wale eti walikuwa wana hatia katika dini, hatia wanayo kubwa, na watubie kwa Mola wao na warudi. Sasa wale walivyoambiwa hawakutaka, ila baada ya kuingia ndani wa kufungwa na kutoka, ndo wanahadisia yaliyowakuta. Sasa cha ajabu bado wako na mafikira yale yale, yani hawajatubia, wanaona eti walikuwa wanaonewa. Yani unafungwa, ukifungwa na si maana kwamba mtu anaingia gerezani anaandikiwa thawabu. Yaani ukishaanza kuingia gerezani tu unaandikiwa thawabu. Inategemea kilichosababisha uingie kule ni nini, na utubie. Fahimu ikhwan, tubie. Kwa hiyo jambo la msingi ni watu warudi katika dini ya Allah, wasome na wawe na ikhlas katika nani yao, wajue kabisa kila analolifanya anahesabiwa. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Wanafunzi tokeni.